Naam, habari Tanzania, karibu sana kwenye dakika 90, mahala pekee ambapo unaweza kujua michezo yote mikubwa iliyopigwa wiki iliyotoka kumalizika, lakini pia tunaitazama kwa upana wake tukichambua na wachambuzi wa masuala ya kabumbu. Jina langu ni Kennedy Moses Mwakajwanga, nipo na Geoffrey Mwamnyanyi, lakini pia Charles Abel pamoja na Abdullah Mkeyenge. Hawa wote ni wachambuzi wa masuala ya kabumbu. Nitakuwa nao hapa kuzungumza nao mawili matatu. Kubwa zaidi tukitazama matukio makubwa ya kimichezo ambayo yametokea wiki iliyotoka kumalizika. Kwa ufupi, kabla sijawatambulisha, ni kuambie tu kwamba tutapitia michezo ya kombe la shirikisho la Azam, ukiwemo mchezo kati ya Yanga dhidi ya Geita Gold, lakini pia tutapitia baadhi ya michezo ya ligi kuu ambayo imefanya msimamo uwe ulivyo hivi sasa, ukiwemo mchezo kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Simba Sports Club, na tutakuja kutazama kwa ufupi tathmini fupi kuelekea mchezo kati ya Simba Sports Club wakiwakaribisha Orlando Pirates kunako kombe la shirikisho barani Afrika Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Karibu sana.
Asante.
Asante. Mko vizuri?
Asante.
Tuko vizuri.
Au sio? Haya, mambo ni mengi, muda ni mchache. Leo tusipige story mingi kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kuyagusia na ambayo pengine tulikuwa tukiyajadili hata hapo off air, lakini kabla tujaendelea, happy birthday mzee baba.
Asante sana.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Au sio? Bwana Geoffrey Mwamnyanyi huwa tunakuwa naye hapa kwenye uchambuzi wa mara kwa mara. Kuna kitu unataka useme? Nimeona unataka useme jambo.
Anaambia kafikisha nusu karne sasa.
Miaka 50, 50. Ni kweli kaka?
Ya kuandika au
Sasa yani nyinyi mkikataa au mkubali hainipunguzii wala hai.
haikuongezei?
Tunamshukuru Mungu kwa kuishi kwa kweli.
Kwa umetani 50 leo.
Tunamshukuru Mungu kwa kuishi.
50. Kaka, nusu ya umri wangu. 50.
Kwani
Nusu mara mbili.
Haya bana, tuko vizuri eh?
hawezi kuwa mara mbili.
Kweli? Ndio maana nashangaa.
Yaani wewe si mara mbili ya umri wake.
Yani awe na 20 na ngapi? 25.
Haya bana.
Atakuwa mtoto.
Ni Geoffrey Mwamnyanyi huyo, nilikuwa nikimzingua hapa kidogo, lakini leo ni siku yake ya kuzaliwa. Moja kwa moja tukatazame michezo mikubwa ambayo imepigwa wiki iliyotoka kumalizika. Tuanze kwa kutazama mchezo ambao umegusiwa au umeguswa na watu wengi sana. Unajua mjadala mkubwa umekuwa ni kwenye michezo ya kombe la shirikisho la Azam, lakini pia mchezo wa ligi kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Simba Sports Club. Sasa kwa kuanza, nadhani pengine itakuwa vyema zaidi kama tukaanza kwa kutazama mchezo kati ya Yanga dhidi ya Geita Gold, mchezo wa kombe la shirikisho la Azam. Tuanze na Charles Abel. Tukiachana na yale ambayo yametokea uwanjani kwa ujumla, lakini kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa hasa matukio ambayo yalitawala mchezo, mchezo ukifika kila mmoja akiwa hajaona nyavu ya mwenzake mpaka dakika ya 80, dakika za mwishoni zile 15 takriban, wewe uliziona zilikuwa ni za namna gani?
Unajua kwa mechi kama ile ambayo timu zimekuwa zinajipanga. Unajua kabla ya mechi Yanga walionekana kabisa kuiheshimu Geita Gold, na hata mwalimu Cedric Kaze hata Nasri Nabi walizungumzia Geita kwamba ni timu ambayo waliiona iliwasumbua katika mchezo wa kwanza, lakini hata Geita nayo walijiandaa kuja kucheza na Yanga. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na maandalizi ya kimbinu kwa pande zote mbili. Sasa kwa dakika kama zile, unajua penalty ni hatua ambayo inaziogopesha timu nyingi. Kwa hiyo dakika kama zile za mwishoni mabenchi ya ufundi mara nyingi yanakuwa yako tayari kujilipua ili kupata matokeo ambayo atamaliza mchezo ili kuhofia kwenda kwenye penalty. Na kwa bahati nzuri dakika hizo hizo tumeshuhudia akifungwa mabao mawili, moja kwa Geita na moja kwa upande wa Yanga, ambayo yakapelekea mchezo kupigwa kwenye penalty. Kwa hiyo aina ya matokeo na mbinu jinsi ilivyocheza ni matokeo ya timu zote mbili kusomana kulingana na mechi ambazo zilipita.
Dakika 15 za mwisho zilikuwa za moto sana. Haya, tuanze kwa kutazama mchezo kiujumla na kiufundi ulikuwaje, nikianza na Geoffrey Mwamnyanyi. Tulitazame goli la kwanza lilivyokuwa la Geita Gold. Goli lilitengenezwa kwa namna ambayo naweza kuthubutu kusema tangu msimu huu unaanza hatujawaona Geita Gold wakitengeneza goli ambalo limesukwa kiufundi wa hali ya juu dhidi ya timu kubwa kama hii. Itakuwa sahihi Mwamnyanyi?
Yeah, magoli mengi ya Geita Gold yamekuwa ni ya mipira mirefu. Wakitegemea huduma ya Dan Lianga kutunza mipira, then George Mpole anapita kwenye second balls au mipira ambayo inacheza kama fouls, basi wanaweka kambani kutumia pia George Mpole. Lakini hili unavyoliona goli limefungwa jana, kwanza ilikuwa ni mechi yenye hadhi ya robo finali pase kwa maana ya uzito, na hii imetokana na aina ya wachezaji ambao timu zote mbili zimekuwa nao, kina Kelvin, kina Juma Nyoso, kina Mpole, Kina Ayub, Dan Lianga, unaona kina Kelvin Nashon hapo katikati, wamekuwa ni aina ya timu ambayo imekupa balance kwenye maeneo yote. Lakini ambacho unakizungumza kwa maana ya goli lenyewe, tunasema Kennedy, goli inaanza kutengenezwa kuanzia kwenye eneo la build up. Kutoka kwenye eneo la build up unakuja kwenye progress katikati, kwenye eneo la midfield, unaenda kwenye eneo la katikati kabisa ya viungo wachezeshaji kwa maana ya penetration au creation area. Baada ya hapo na kwenye finishing. Lakini ukiangalia hilo goli ni Yanga ndio walikuwa wanatengeneza nafasi kwenye eneo la creation. Kwa hiyo wamenyang'anywa eneo, Yanga wamenyang'anywa mpira wao kwenye eneo la creation, wakati kwa Geita ilikuwa ni progression. Kwa hiyo tunasema football kwenye mchezo wakati unapokuwa hatari zaidi, tulikuwa tunasema mara kadhaa, wakati wa kufungwa goli unakuwa ni mkubwa sana wakati wewe unashambulia. Akili za wachezaji wengi wa Yanga walikuwa wanawaza kushambulia. Ghafla mpira unanyang'anywa, wanakuwa kwa chache, inapigwa counter attack wakiwa wamezidiwa.
Kwamba Yanga walifukuza mwizi wakaacha mlango wazi wakiwaza kufunga zaidi.
Of course, na walizidiwa numerically kwa sababu unaona walikuwa wanakwenda watatu Geita, wakati walikuwa wamebakiza watu wawili kwenye eneo la defense. Kwa hiyo ni aina ya goli ambalo limefungwa kwenye form ya, kwenye system ya tactics, lakini pia unaangalia kwenye eneo ambavyo mchezo uliheshimika kwenye pande zote mbili.
Abdullah,
Yeah.
timu nyingi ambazo of course sina neno zuri kulitumia kwamba ni timu za kawaida, lakini timu zote za ligi kuu kwa kiasi kikubwa zinapokutana na hawa big three kwa maana ya Azam, Simba pamoja na Yanga, magoli mengi ambayo tumekuwa tukiyashuhudia ni ukweli usiopingika, yamekuwa ni yale ambayo labda ndefu, set piece ndefu imepigwa au labda ya kujigonga kawaida hivyo.
Counter attack.
Yes, ya namna hii imekuwa nadra sana kuyashuhudia. Geita waliwini wapi? Au ni ufundi wa mchezaji mmoja mmoja kama Mpole pengine alioanzisha hilo shambulizi na hao waliomalizia?
Kwanza bao limeanzia pale Saido Ntibazonkiza alivyopresiwa akaachia mpira ni hapo Morocco aona hapo ni nyepesi yani kawachia mpira, na ukitazama namba kubwa ya wachezaji wa Yanga ndio katika lango la Geita.
Morocco. Saido.
Kwa hiyo tazama, yani Geita hawakupiga hata pasi 4 au 5. Maazi amechukua mpira, Maazi amepasia chini kule, akampasia mfungaji akamalizia. Kwa hiyo unakuta Yanga waliondoka wote kwenye lango lao wakaenda mbele. Na jamaa nao ni kama ilikuwa 3 against 3. Hasa kwa timu ambayo sasa hivi kama Geita miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri na zina wachezaji ambao wanaweza kufanya chochote kwenye muda wote, ndicho kilichokwenda kutokea.
Haya bana, pasi ya kwanza, ya pili, ya tatu kambani.
Goli.
Charles, mpira huu ulikuwa na matukio mengi sana, lakini pengine kabla hatujafika mbele zaidi, tumelitazama goli la kwanza, tulitazame goli la pili analofunga Juma Shabani. Kabla tujatazama uwezo wake wa kutumia hasa mipira hii, amedhihirisha hilo kwamba amekuwa mzuri sana kwenye mikwaju ya penati, lakini tulitazame tukio la penati ambalo mwamuzi kwa namna ambavyo yeye aliona ilistahili kuwa penati. Kwako wewe hapo Charles, tukianza na wewe, hii ilistahili kuwa penati au sio?
Maamuzi ya mwamuzi yanabakia kama yalivyo, hayabadiliki. Lakini kwa tafsiri ya sheria mwamuzi alijichanganya, kwa sababu beki alikuwa katika harakati za kuokoa, na katika mazingira yale mpira ni ulifuata mkono wa beki ambaye alikuwa katika harakati za kuokoa, na tafsiri ya sheria ya penalty kati ya zile 17 ni kwamba mpira unapomfuata mkono beki ambaye yupo katika nafasi ya kuokoa au akiwa anaokoa, sio pigo la penalty.
Kwa nini?
Lakini mwisho wa siku mwamuzi kwa tafsiri yake labda pengine amedhani kwamba mpira mkono ndio ulifuata mpira, na kwa sababu yani tafsiri ya mwamuzi, unajua mimi na tafsiri yangu na mwamuzi na tafsiri yake, lakini sheria yani tafsiri ya sheria inajulikana na iko wazi. Kwa hiyo kwa tafsiri ya sheria ni kwamba mpira unavyofuata mkono beki ambaye anaokoa sio pigo la penalty.
Immediately ile. Mkenge?
Siko mbali na Chazi. Yeah.
Haikutakiwa kuwa penati kwa sheria, si ndio hivyo unavyosema wewe?
Haikupaswa kwa penalti kwa sheria.
Mwamnyaji?
Kama watu wange Charles nafikiri kama sikosea alikuwepo kabla ya ligi kuu kuanza, tulikuwa tuna workshop kwa ajili ya msimu huu ambao unacheza sasa hivi. Na moja kati ya vitu ambavyo vilifanyika kwenye ile workshop ilikuwa ni namna ya kuelekeza maboresho yaliyofanywa kwenye sheria 17 za mpira. Nafikiri sheria namba 12 inazungumzia issue ya fouls hizi. Sheria yenye maboresho inasema hivi, Kennedy. Mchezaji akiwa kwenye eneo lake, kwa maana timu kwenye eneo lake ambalo yeye ndo anacheza, alafu ule mpira akawa anauondoa au kuokoa au kucheza kwa namna yote, mpira ukitoka direct kwenye mguu wake Ukaenda kwenye mkono wake, huo haihesabii kuwa faul. Mwamuzi anatakiwa kuruhusu mchezo ufanyaje uendelee, kwa sababu
Kuendelea.
Haya, sheria ni hii hapa, ngoja tuisome alafu mtajaribu kuizungumzia. Inasema a defending player kicks the ball which then accidentally touches the arm inside the penalty area. What is the correct decision? Ilikuwa ni swali liliulizwa na mtu. Wamekuja wamejibu hapo chini kwamba it is not a handball offense and the contact is consequence of the player deliberately playing the ball with another part of the body or against himself or herself, wakiweka kwenye bracket pale ndani ya mabano, wakimaliza kwa kusema the referee will allow play to continue. Ndio hicho ambacho walikuwa nakizungumza.
Yes, kwamba mchezaji akiwa kwenye eneo lake akawa anaucheza ule mpira kwa bahati mbaya au kwa namna yoyote, ule mpira ukatoka direct kwenye mguu wake ukafata mkono, whether mkono uko kwenye natural position au haupo kwenye natural position. Defending ya hii ambayo imefanywa kwa sababu ni maboresho, anasema hivi mchezaji hawezi akaokoa mpira akajigongesha yeye mwenyewe ili acheze foul tu alifanyaje lipatikane. Kwa hiyo kwa maboresho ya sheria ambayo yatokea na namna ambavyo sheria inazungumza, ile haikuwa penalty kwa kadiri ya kanuni, lakini mwamuzi nafikiri labda alikuwa kwenye alipitiwa na pengine labda mimi nitarajia Frank Komba angeweza kumkumbusha mwamuzi wa katikati, bwana, kuna tukio limetokea, kwa sababu alikuwa anaona
Ilikuwa pena. Kumkumbusha hiyo kama line 1.
Yeye ndo bosi.
moja kwa moja. Nasema angemkumbusha alafu mwamuzi
Rafaeli
Sawa, lakini
angeamua.
Kambi ndio yupo
tunaona
Lakini kitu kingine, unajua kitu kingine,
katikati na yeye ndo anasimama kwa bosi.
Charles
mimi nadhani maboresho ya sheria hii yalikuja kutokana na mazingira ya mchezaji kuokoa.
2017 ilikuwa.
Unajua binadamu, mchezo wa mpira yani hauchezwi na marobot. Yani unachezwa na binadamu. Katika hali ya kawaida huwezi ukaokoa mikono ukawa
Umeficha nyuma.
Yani kwa mfano hebu angalia yule beki ambaye alisababisha ile penalty. Angewezaje kuupiga ule mpira kwa mikono ukaificha nyuma?
Labda kwenda kukaba, unaweza kwenda kukaba huko umefunga mikono.
Labda ukiwa unaenda kukaba unaweza ukaificha mikono. Lakini yule alikuwa anauokoa ule mpira, automatically mikono haiwezi kukaa hivi au kaificha nyuma. Kwa hiyo nadhani sheria maboresho hii sheria yalilenga vitu kama hivyo, ule ubinadamu wa mtu.
Na kuongezea tu Chazi hapo, haishii huku juu, yani kwamba kwa sababu mchezaji kasimama. Hata kwa mfano mchezaji anataka kuokoa lakini akiwa yuko chini kwenye ardhi. Wanasema mpira ukiwa unakuja mikono yake akaacha kuiextend ili kuzuia mpira. Ukiacha kuextend ule mpira ukaja ukagonga mkononi, mwamuzi anatakiwa kuruhusu mpira ufanyaje? Kuendelea. Lakini kama ulikuwa unakuja alafu umeshateleza umeanguka, ukaextend mkono namna hii, automatically inakuwa ni foul.
Basi nikajua itazua mjadala kwa wachambuzi wangu, naona wote msimamo ni mmoja, na niwakumbushe tu kwamba mtazamaji, hicho ambacho tumekisoma hapo na hiyo sheria ambayo tumeisoma hapo, waliofanyia marekebisho ni IFAB, ambao FIFA wao wanawaconsult wao pindi wanapotaka mabadiliko, wanapoona kuna haja ya kufanya baadhi ya vitu, then wao ndo wanafanya, FIFA ndo wanaichukua na kuifanyia kazi.
Yaani kiufupi IFAB ndio wenye sheria zao 17.
Tumelimaliza hilo, sheria zao 17 zile
Yaani wao ndio wamiliki wa sheria 17. Nyie wengine mnazitumia tu. Yaani FIFA kama wamekodisha kitu kutoka kwa wale jamaa.
ambazo kwa mujibu wa hiyo wachambuzi wangu wote mmekubaliana kwamba haikustahili kuwa tuta.
Ndio uhalisia, ndio tafsiri inavyosema.
Haya bana, sasa kuna kitu kilitokea. Tunatazama tukio moja baada ya jingine. Tunatazama goli la kwanza, tunatazama goli la pili. Baada ya tuta hili kutokea ambapo likasawazisha mchezo ukamalizika 1-1, ukalazimu mpira mchezo kwenda kwenye hatua ya matuta. Kuna kitu ambacho kimetokea si mara moja si mara mbili. Ubora ambao amekuwa nao Juma Shaban hasa linapokuja swala la matuta. Tuanze na Mkeenge Abdullah. Hii inaakisi kitu gani? Kwa sababu ni kama sasa amekuwa anaachiwa na pengine kwenye kuachiwa kwake hajakosea, ameonyesha kwamba kwa nini anaachiwa matuta, sio?
Ni kama unaweza kusema, unaweza kutumia neno specialist kwa sababu ndani ya mechi mbili amepiga penalti tatu na zote amefunga. Rejea mchezo uliopita kabla mechi huu
Sio kufunga tu, penalti tatu ambazo hata mlinda mlango kuzifuata ni issue.
na za maamuzi pia. Kwa sababu tazama penalti alofunga Chamazi pale, na tazama penalti amefunga hii ya kusawazisha goli na penalti katika zile 5-5. Kwa hiyo kwangu mimi Shabani Juma anafanya kitu kizuri kwa sababu wachezaji wengine akishapata penalti kama vile kwenda kusawazisha, alafu mwambie kapige penalti katika zile 5-5, anaweza kaeka juu wakampa kipa, lakini unaona anamhamisha golikipa. Yaani sasa hivi anamkadiria, sasa hivi namwekea kushoto, namwekea kulia, naeka chini, naeka juu, yani hivyo yani.
Ngoma imeisha hiyo, au sio? Haya, Mwamnyanyo, na chochote kwenye ubora wa Juma Shabani hasa linapokuja swala la matuta, kwa sababu tuliona Simba Sports Club ni miongoni mwa timu ambazo zilibahatika kupata matuta mengi, lakini bahati mbaya au ambayo sio nzuri kwao, takwimu zinavyoonyesha yaliyokoswa ni mengi kuliko yaliyopatwa.
Kwanza lazima ujue Juma Shabani ni mchezaji mwenye experience. Amecheza kwenye club kubwa na kwenye mashindano mengi makubwa. Kwa hiyo anachokifanya hapa, tunasema mtu mwenye experience huwa amepunguza kiwango cha makosa kwa sehemu kubwa sana. Kinachoongezeka ni ubora wake, kwa sababu kama umepewa penalti mfululizo, kapiga na amesema Abdul na Azam kwenye mechi kapiga penalti ngapi? Mbili.
Mbili.
Ni rahisi kwa goalkeeper ambaye ni makini kujua mapendeleo au mwelekeo wao unapiga penalti wapi. Lakini alichofanikiwa ni kwamba katika penalti zote amewadanganya magolikipa na kafunga.
Haya bana, sasa mchezo ulimalizika kwa sare ya goli 1-1, ukalazimu kwenda kwenye matuta pasina kuongeza dakika 30 kama ambavyo sheria zimekuwa zikijitanabaisha za kombe la shirikisho la Azam. Baada ya mchezo huo kumalizika, walikwenda kwenye hatua za mikwaju ya penati, na kilichotokea sasa, kulikuwa kuna mjadala mkubwa sana. Kwanza, penati nyingi zilipigwa kiufundi au kwa ufundi wa hali ya juu. Huyu ni Mpore na bila shaka ndo alipiga tuta la kwanza. Kuna kitu hapa cha kukigusia kidogo. Nianze na Charles Abel. Kuna wachezaji ambao ni wakongwe na tumekuwa tukiwaona kwenye soka la Tanzania kwa muda mrefu. Kwa mfano mtu kama Kelvin Nashon, lakini pia Juma Nyoso, wao hatukuwaona kusogea pale kuchukua tuta. Hii inasababishwa na nini?
Unajua penalty ni maandalizi kiakili, lakini hata upigaji kwa kawaida. Na mara nyingi wachezaji masinia, yani unajua hiyo ndani na experience, ameshacheza mechi nyingi za pressure za namna hii, anajua athari ya kupiga hizi penalty kama hizi za maamuzi. Kwa hiyo pengine walijiona wako katika hali nzuri ya kisaikolojia. Na ukiangalia mara nyingi hata hao sio watu ambao wamekuwa wakipiga penalty mara kwa mara hata katika historia yao kwa timu walizotoka. Yaani sio aina ya wachezaji ambao mara nyingi hata zikitokea penalty 5-5 unaona wanapiga. Mara nyingi labda zikifikia 5 labda zikiongezeka moja moja, kwa sababu hakuna namna ndio unakuta wanapiga. Kwa hiyo pengine walijiona kwamba hawako labda katika hali nzuri ya kisaikolojia kuweza kupiga hizi penalty.
Na ukitazama sasa baada ya wawili hao kukosekana, kwa mfano Juma Nyoso hatukumuona, of course Kelvin Nashon kwa uzoefu wake, unajua inapofika hatua ya matuta wengi huwa wanadhani pengine wenye uzoefu ndio wanaweza kujitokeza kwa kiasi kikubwa. Tazame pia upande
Ulikuwa unamzungumzia Kevin Yondan? Unamzungumzia Yondan, okay.
Nashon, yes, Nashon. Yondan alipiga. Unapogusia matukio kama haya kwenye michezo, bila shaka huwezi kuacha kuzungumzia ubora wa walinda mlango wa pande zote mbili. Pengine tuwagusie na hao kwa ufupi. Mkeyenge, wewe uliutazama vipi ubora wa magolikipa wote wawili? Licha ya kuwa penalti zilipigwa kiufundi zaidi, na kama kumbukumbu zangu ziko sawa, penalti zinapigwa mpaka 5 kwa 5, hakuna kipa alozuia hata moja.
Yeah, katika zile moja moja ndo nani. Yeah, nadhani magolikipa sasa kuna vitu viwili. Unaweza ukasifia ubora wa wapigaji, alafu pia ukacriticize ubora wa wapigiwa ambao ni magolikipa ya walinda milango.
Walinda mlango
Kwa hiyo labda tulitarajia kwa status ya Diarra labda aweze kuimaliza mechi kwenye zile penati 5 za kwanza, lakini imeenda ya kwanza goli, ya pili goli, ya tatu goli, na kuna penati nyingine zinapigwa yani hata aruki, yani anatazama chuma hivyo yani sikujua ni kitu gani, lakini mwisho wa siku tunapaswa pia kuwasifia wapigaji kwa sababu kuna penati alipiga ndani, yani unajua kuna mapigo ya penati, labda kipa anaweza kadaka penati ya hapa labda na hapo, kwa sababu kudive inakuwa rahisi, lakini pia tunapigwa humu
za mwanzo. Kufuata ni issue.
sio mchezo shekhe.
Na ndio penalti ambayo alipiga pia Juma Shaban.
Yeah.
Haya, baada ya kutazama matuta hayo kwenye mchezo wa kombe la shirikisho, naam.
Ujue kidogo Kennedy, goli lile ule mwamba wa juu una futi 24.
Futi 24.
Mwamba wa pembeni huu una futi 8.
8.
Kuna engo ambayo mpira ukiupress na nguvu ya ukiupress wakati kupiga penalti, goalkeeper hata awe ni mrefu wa kiwango gani hawezi kwenda kucheza. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo yalikuwa zinapigwa hizi penalti, unaweza ukalalamika unavyojisikia. Kumbuka penalti za Ruvu Shooting dhidi ya KMC kwenye FA.
Yeah.
Yeah, Kaseja.
Kaseja akasema hawa wamepeleka, walikuwa wanapiga penalti kwa nguvu afu zinaenda mbali sana. Kwa hiyo kuna maeneo kwa maumbile yetu ya kibinadamu na ukubwa wa goli Automatically kwenye zile yard 12 hauwezi golikipa kwenda kufanyaje? Kucheza.
Sasa mtu anaweza akajiuliza hivi sasa kwa nini huwa baadhi ya wachezaji wanakosa? Kwa nini wasipige huko huko ambako inasemekana kwamba ni ngumu?
Na hicho ndicho ambacho uliuliza kwenye swali la kwanza alijibu Mkeyenge pamoja na Chazi juu ya kwa nini wachezaji wengine hawakuwa wamepiga.
Ufundi huo kaka.
Unapofanya selection ya wapigaji wa penati, lazima uwe unatengeneza pia mazingira ya kama penati zitakuwa zina mwendelezo. Kwa hiyo mwalimu anachagua wapigaji ambao kwanza watakaoanza watahakikisha wanatengeneza saikolojia wanaokuja. Kwa hiyo maana yake wanaopiga wa kwanza huwa ni mafundi, lakini wakatikati wanakuwa ni average kwenye ufundi.
Na hapo hapo unapozungumzia kuna mjadala mmoja nimewahi kuukuta kwenye kibanda umiza kimoja, watu wanabishana. Mwingine anaamini watatu wa kwanza huwa ndo mafundi wa penalty, mwingine anaamini wa kwanza na wa mwisho huwa ndo mafundi wa penalty. Wakati tunalizungumzia hilo pia gusia na hilo
Sasa mimi nakupa kwenye ule utaratibu sasa wa technical.
kiufundi, technical.
Unaanza na mtu ambaye anajua kupiga penati sana kwa sababu anatengeneza spirit kwa hao wengine
Anajua sana.
Ya wengine wanaokuja.
ambao wanakuja. Hao wanaofuata hapa katikati kwa maana wa pili na watatu wanakuwa kwenye average, ili akikosea wanne anakuja kurekebisha, kwa sababu tayari wenzako kule watakuwa na wenyewe wameshapiga nini? Wameshapiga penalty.
Mimi nitakupa mfano mmoja katika AFCON.
Kwa mantiki hiyo wa kwanza, wa nne. Ehe. Subiri kwanza malizie.
Kwa hiyo wakishamalizika wale watu watano kwenye ile kundi la watakuja kupiga penalti moja moja, lazima wao watu ambao wana average na watu ambao wanajua kupiga penalti sana. Kwa nini? Kwa sababu penalti tano zikiisha huwa kuna tension inatokea ndani ya mchezaji. Tension ikishatokea maana yake unapunguza accuracy kwenye namna yako ya kupiga penalti.
Kwa hiyo penalti ya kwanza, ya nne na ya sita, ya saba zinakuwa za mafundi.
Ya kwanza ni ya fundi, wa pili average, wa tatu average, ya nne fundi, wa tano fundi, kwa sababu ndio anakuja kufanyaje?
Fundi. Zile zinazobaki zile zingine za moja moja, sita na
Sasa hizo zinakuja
Zile ndo mnapewa
kuendelea.
hizo ndo
Kennedy, Mwamnyanyi, Chazi.
Na unajua Wajerumani ni watu ambao wameadvance sana kwenye research za mpira. Wajerumani walitoa research yao fulani, wanaamini kwamba timu inayoanza kupiga penalty ina possibility kubwa ya kushinda kwa mikwaju ya penalty.
Ya kushinda kwa mikwaju ya penalti.
Kwa sababu unatengeneza, na ukienda kama ukipata unatengeneza pressure. Yaani yule anayemaliza mara nyingi anakuwa na pressure kuliko anayeanza.
Okay.
Lakini pia juzi tuliona katika AFCON Mohamed Salah alishambuliwa sana na wachambuzi wakubwa hata wanasoka wa zamani kwamba kitendo cha kusubiria penalty ya mwisho kwamba nyinyi fungeni sasa mimi naenda kufunga mchezo sasa kiliipoza Egypt. Kwa sababu Senegal watu wao waliwapanga vizuri na wakascore. Lakini ukitaka kujua sasa maajabu ya penalty, huyo huyo Mohamed Salah kwenye kufuzu kombe la dunia akapiga ya kwanza akakosa.
Akapewa ya kwanza kwenye qualify,
Kwa hiyo ni vitu ambavyo wakati mwingine vinakuwa applied, lakini wakati mwingine vinaweza visitoe majibu.
majibu yale ambayo pengine wengi wanakuwa wanayatarajia.
Ni saikolojia kwa sehemu kubwa sana.
Kwa kiufupi ni namna ambavyo mtu anakuwa amejiandaa kisaikolojia na mazoezini, ambavyo vitu vinaanzia mazoezini, obvious, sio?
No, hivi vitu viwili usivichanganye Kennedy. Penati za mazoezini na penati za kwenye game ni vitu viwili tofauti. Tension anayekuwa nayo mchezaji wakati wanakutana na kwenye mchezo wa kimashindano inategemea na maturity aliyonayo na uzoefu anaopiga hizo penati mara kadhaa. Ndio maana tulikuwa tunamuona Erasto Nyoni penati kukosa imekuja hivi mwishoni mwishoni, lakini alikuwa akipiga anapiga kwenye dari kule muda wote. Kwa nini? Kwa sababu ya experience na kwa sababu amepiga kwenye michezo yenye ushindani na bado amepata. Watu kwa nini nafikiri Simba wamelalamikiwa msimu huu wanakosa penati nyingi? Unafikiri mazoezini hawafanyi kupiga penati? Wanafanya inawezekana mazoezini na wanafunga, lakini inapofika sasa ile moment ya kiushindani changamoto inaanzia hapo.
Haya bana, baada ya mchezo huo Yanga ikawa timu ya kwanza kutinga hatua ya nusu fainali kunako kombe la shirikisho la Azam. Baada ya hichi ambacho kimetokea, tumeona mchezo unaofuata Polisi Tanzania watamenyana na Azam FC.
Azam.
Yes. Pengine tuanze kwanza kwa kumtazama Yanga huyu, kasi anayokuja nayo unamuona wapi? Kwa sababu watu wengi wameitazama mechi ya Yanga na Geita kama ni one of the best matches za msimu huu, hiyo iliyopita, kwa maana iliyochezwa jana. Lakini pia namna ambavyo wanamtazama Yanga kuelekea michezo inayofuata, unamuona Yanga akiwa na performance ya aina gani? Ukiangalia performance yake ya hivi sasa, anaweza kuja kuleta tishio au kuja kuwa pengine na mafanikio kwenye mataji yote mawili, kwa maana ya FA pamoja na ligi?
Mpaka sasa Yanga ni tishio katika ligi yetu au katika michuano yote ambao utazungumza ligi kuu na hata hii kombe la shirikisho, kwamba Yanga ni tishio. Na tazama katika ligi kuu, yani namba hazidanganyi, ndio timu ambayo haijapoteza mchezo na ina namba kubwa ya kufunga mabao na ina namba ndogo ya kufungwa mabao. Toka hapo njoo katika michuano hii ya shirikisho ambayo amefunga Geita. Sio kitu kidogo. Kuna baadhi ya timu zikutana pressure namna ile kwamba mmeenda kupiga penalti yenu nyinyi mmekosa Yanga. Jamaa wanaenda kupiga penalti ya ushindi kwamba wakipata wao Shughuli inakuwa imeishia hapo. Lakini bado golikipa anaenda anafanya save, ana level uwanja, mnaenda kupiga tena moja moja. Kwa hiyo Yanga msimu huu kwangu mimi wanastahili kuondoka na kombe lolote.
Lote FA sio FA sio nani.
Kama sio FA basi hata ligi kuu, kwa sababu ni timu ambayo imefanya vizuri yani.
Pengine kwa ufupi sana kabla tujaendelea na mjadala wa Yanga, performance ambayo imeonyeshwa na Geita Gold kwenye mchezo huu wa kuvuka kwenda nusu fainali dhidi ya Yanga, Charles Abel, watu wengi wameuzungumzia kwa namna yake, akiwemo kocha msaidizi wa Yanga amezungumza kwamba pengine performance ambayo ameionyesha huenda ikatuma salamu fulani kunako ligi kuu. Wewe pia unakiona hicho kwamba performance ambayo wanayo Geita Gold hasa raundi hii ya pili, pengine tofauti na walichokifanya raundi ya kwanza, kuna salamu yoyote inatuma NBC Premier League?
Kwanza Geita, unajua nature ya timu ndogo wanakamia na kucheza na timu kubwa.
Kabisa.
Lakini kwa Geita imekuwa ni tofauti. Yaani Geita wanapocheza na Yanga ni sawa wanapocheza na Simba, kwa sababu kama ukiangalia mechi mbili zote ambazo wamecheza uwanja wa Benjamin Mkapa, mwenyeji amestruggle. Mechi na Simba, Simba amestruggle kupata 2-1. Mechi ya Yanga, Yanga amelazimika kufunga Geita kwa penalty. Lakini
Na hata ile ya kwanza alishinda goli moja, sio?
ile mechi game ya kwanza alishinda goli moja. Lakini bado Geita hata hizi mechi za kawaida dhidi ya timu ambazo zinaonekana za level yake, Geita anaonyesha class kubwa. Kwa hiyo pongezi kwanza kwa benchi la ufundi, kwa sababu haya yote lazima uweze ukali exclude benchi la ufundi chini ya Mwalimu Minziro na msaidizi wake Wandiba.
Minziro.
Wamefanya kazi nzuri, wameweza kuwa coin ya wachezaji pamoja na wana provide kile kitu. Unajua nilikuwa naiangalia Geita. Ukiangalia kikosi chake katika wachezaji 11 wanaoanza, karibia nusu ya kikosi au zaidi wana DNA ya Simba na Yanga. Yaani wachezaji ambao wana experience ya kucheza Simba na Yanga.
Wana uzoefu.
Kwa wachezaji kama wale kucheza timu ndogo ndogo kama Geita na ukaweza kuunganisha wakupe kile kinachohitajika, sio kazi rahisi, kwa sababu mara nyingi wachezaji kama wale wanavyoenda katika timu kama zile, wenyewe ndio wanakuwa wavimba
Na umwagusia hapo wachezaji wale wakongwe. Kuna mmoja ukiachana pengine na Kelvin Yondani ambaye tunamfahamu of course ameperform kwa muda mrefu. Juma Nyoso alikosekana. Unajua Geita na Yanga wamekutana back to back, wamekutana kwenye ligi afu wakaja wakakutana kwenye shirikisho. Mchezo uliopita ambao ulikuwa ni mchezo wa ligi, Nyoso alikosekana. Na mchezo huo ambao umepigwa shirikisho hapa, Nyoso alikuwepo, Yondani alikuwepo. Watu wengi pia wamejadili namna ambavyo walijaribu au walionyesha uthubutu wa kuidhibiti safu ya ushambuliaji ya Yanga ikiongozwa na Fiston Mayele. Pia hilo uliliona au unaionaje performance yao hasa Nyoso ambaye alikosekana kwenye mchezo uliopita, mchezo huu akawepo?
au wanakwambia mbwa mzoefu afundishi kuwinda. Yaani unajua Nyoso ni mchezaji ambaye ameshacheza mechi kubwa, ameshakutana na washambuliaji tishio na hatari zaidi hata ya Mayele, akiwa na national team, akiwa na Simba, lakini pia Kelvin akiwa na Simba, akiwa na Yanga, akiwa na national team, ameshakutana na wachezaji ambao wana class kubwa kuzidi hata Mayele. Kwa hiyo wanajua na wanajifunza kutokana na makosa kadri wanavyocheza. Yaani kwamba kama tulishindwa kumdhibiti Mayele katika mchezo wa kwanza au labda mchezo wa pili, ni vitu gani ambavyo vilifanya tushindwe kumdhibiti? Tayari wao wanakuwa wanapata picha kabla hata benchi la ufundi halijamfunia. Ndio maana kuna wakati unaona kabisa Yondani na Mayele alikuwa akienda Yondani, Nyoso anahakikisha anakwenda kutoa cover, yani kuhakikisha kwamba iwapo kitokea ule mpira unagombea 50-50, yeye anaenda kuwin. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni experience yao zaidi imesaidia katika hilo. Lakini bado tunarudi pale pale kwamba Mwalimu Minziro kuwaunganisha wachezaji na akaweza kumpa matokeo bora ndani ya uwanja sio kazi rahisi, unajua, kwa makocha.
Haya bana. Tukawatazame sasa Azam na Polisi Tanzania, mchezo ambao pia unafuata na ni miongoni mwa michezo pia ambayo ina mvuto kwa watu wengi kwa sababu ya current performance ya timu zote mbili. Pengine nianze na Mwamnyanyi. Polisi na Azam, wewe kwako ni mechi ya aina gani kwa namna unavyoitazama?
Mechi ngumu.
Kwa nini ngumu?
Kwa sababu nafikiri Polisi alimfunga Azam, eh?
Mechi zote mbili.
Na bahati mbaya sasa hii mechi inakuwa inaongezeka tension kwa sababu ni knockout. Yaani ukifika ukipigwa unaondoka.
Yaani ukichezea moja ndo basi.
Na kilichomkuta Yanga kwenye mchezo wa jana kiufundi ni sehemu pia ya fatiki ambayo alicheza ile mechi ambayo ilikuwa ni very intensity na Azam FC.
Azam kabisa.
Sasa mazingira hayo yanaenda kushusha pia, huwa mara nyingi yanashusha mpaka ile quality ya wachezaji kama unakutana na timu ambayo pia iko very aggressive na inacheza kwa spirit. Sasa Polisi wametoka kucheza na Simba Sports, umewaona jinsi ambavyo walicheza. Unaona wako very organized, unaona wanacheza katika zone zao, katika uhalisia. Unapocheza na Azam ya sasa hivi, Azam inafanya build up kuanzia Kuanzia chini. Na nimeona Azam akikosa plan B ya mipira mirefu isipokuwa kutumia mawings ambao ni Aziz pamoja na yule Mzambia Chazuru.
Zuru.
Kwa hiyo
Au mara moja moja sana Gray akijituswa akaweka ndefu.
agree, yeah. Sasa unaona kama mwalimu wa Azam kama atatengeneza mpango mwingine, angalau Azam iwe na plani ngapi?
Mbili.
Mbili, isitengeneze build up kuanzia huku chini ije kwenye sijui progress na kuendelea, akawa na uwezo wa kubadilika, hiyo itamsaidia yeye kuangalau kuwafungua Polisi. Lakini ugumu wa huu mchezo ninauona kwa sababu Polisi eneo la katikati kina Talik Simba wako sawa sawa, eneo la Azam kina Mudathiri wako sawa sawa, kina Kenneth wako sawa sawa. Kwa hiyo game itakuwa inachezwa zaidi katikati. Ukizungumza habari ya pembeni huku utakutana labda kina Aziz, lakini pia Polisi wana watu kina Yahaya Mbegu ambao wamekuwa ni wazuri sana kupunguza hiyo mikimbio ya mawings. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwangu mimi mpaka sasa hivi ninaupa asilimia 50 kwa 50, ingawa kwa kucheza Chamazi Azam wanakuwa na advantage ya kuwa nyumbani.
50-50. Na advantage. Ndio nitaka nikwambie hata kwa mwenye faida ya nyumbani naye bado unagawa 50-50.
Kwa ligi ya safari hii na timu za safari hii unafungwa popote pale.
Mkenge naye bado unagawa 50-50.
Ukitazama mimi sigawi kwa 50-50. Azam anaingia katika mchezo huu ni kama underdog.
Underdog.
Ya kwa Polisi.
Charles, wewe unakiona hicho pia? Kwa performance ya timu zote mbili.
Mimi nilikuwa namwambia mimi nampa Azam 70, Polisi nampa 30.
Kwa nini mnatofautiana? Wewe sababu zako.
Kwangu mimi Azam kapoteza point 6. Yaani Polisi kachukua point 6 kwa kachukua point 3 pale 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 Chamazi.
Sasa zishike hizo hizo.
Chamazi, yeah, na ushiriki.
Lakini pia kachukua point 3 Ushirika. Kwa yani story itakuwa ni Azam kushinda.
Abdullah, Mkenge zishike hizo.
Lakini kama Polisi wakishinda, hiyo sio story.
Au sio? Sasa Mkenge shika hapo ambapo umeshika, Charles atakuja kukujibu tukitoka mapumziko. Twende kwenye break fupi. Hii ni dakika 90. Jina langu ni Kenneth Moses, niko na Charles Abel, Abdullah Mkenge pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi. Usiondoke. Yes, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu sana kwenye dakika 90, mwendelezo wa uchambuzi wa michezo mikubwa ambayo imepigwa kwenye wiki iliyotoka kumalizika, lakini pia tukikupa tathmini fupi ya michezo mikubwa inayokujia siku chache zijazo kupitia kisimuzi cha Azam. Hii ni Azam Sports 1. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na birthday boy Geoffrey Mwamnyanyi. Uko vizuri?
Huyu birthday man.
Tukimaliza kipindi hapa unalo.
Huyu birthday man kabisa.
Sio birthday boy kwa sababu ya haya maneno tu bwana, hata kwenye kanga yapo.
Kabisa.
Lakini pia niko na Abdullah Mkenge pamoja na Charles Abel.
Mimi maombi yangu ni kwamba vijana tafadhali msije mkanilowesha.
Maji yako hapo.
Tukitoka hapa unalo. Huwezi kupona kirahisi rahisi namna hiyo. Haya, kulikuwa kuna mjadala Charles Abel ukisema kwamba kwenye mchezo wa
Azam ametoa 70 kwa 30.
Polisi Tanzania na Azam kunako kombe la shirikisho ambao tunajua ni knockout, ukipigwa umepigwa umetoka.
Yep.
Umewapa Azam 70 kwa maana kwamba asilimia 70 wanaweza kushinda, 30 umetoa kwa wageni Polisi Tanzania. Abdullah Mkenge ulitoa sababu zako na ukasema unatoa 50-50. Kwa nini? Ila ukazungumza kwamba umetoa 50-50, sawa 50-50 ametoa Mwamnyanyi.
Sijasema 50-50. Katoa Mwamnyanyi.
Alafu ukasema kwamba Azam anaingia
Mimi nimesema
Ni
kama underdog.
Azam anaingia kama underdog
underdog yani.
Yes, tuanzie hapo.
na akishinda.
Manake amempa odi nyingi Polisi.
Ni Polisi.
Umempa Polisi asilimia kubwa. Kwani umempa Polisi asilimia kubwa na umemuua Azam?
Nimeelezea hapa kwamba Polisi amechukua point 6 kwa Azam
Kachukua point 6 yani.
Kwenye michezo miwili.
msimu huu. Na sidhani kama kuna timu imechukua point hizo, labda ni Yanga peke yake. Hatujajua mechi ya pili ya Simba na Azam itakuwaje. Uko ukitoa Yanga uchukua point 6 kwa Azam msimu huu. Unafuata ni Polisi, lakini wengine Azam wao amegawana nao pointi moja moja au kachukua pointi zote 6 au 3 hivyo. Kwa kwangu mimi ukiniuliza nani anafungwa au unaonaje? Ndio nitasema.
Kwenye mchezo wa Polisi Tanzania na Azam, tena Azam akiwa nyumbani.
Ndio nasemaje mechi ya mwisho Azam kafungiwa hapo hapo Chamazi. Kwa kwangu mimi story itakuwa Azam akifunga Polisi itakuwa story. Lakini kama Polisi ataifunga Azam, hiyo sio story.
In short ni kwamba kwako wewe hapo Azam Polisi akifunga Azam ni habari, ila Azam akifunga Polisi habari ya kusisimua. Charles Abel ulikuwa na mlengo tofauti, ukasema kwamba Azam unawapa 70. Kwa nini?
Unajua tangu alivyocheza na Yanga Azam hajakuwa yani amekuwa na muda mrefu wa kupumzika. Tofauti na Polisi. Polisi wametoka kucheza game ngumu na Simba nyumbani na wanatakiwa tena kusafiri kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo changamoto hii ambayo imewakuta Polisi kuanzia ugumu wa mechi na safari ambayo wamefunga kutoka Kilimanjaro mpaka Dar es Salaam, naona Azam watakuwa na nafasi nzuri kimaana ya kimwili hata kisaikolojia kulinganisha na Polisi.
Kwa hiyo hicho kinakufanya pengine uone kabisa kwamba Polisi Tanzania nguvu kubwa walioitumia kumsimamisha mnyama huenda ikawagharimu kwenye mchezo dhidi ya Azam FC, sio?
Sio nguvu kubwa kwa sababu waliingia kutafuta matokeo na hata matokeo mazuri. Na hata Simba waliingia kutafuta matokeo mazuri. Maana yangu ni kwamba ni kwa namna gani hali ya kimwili ya wachezaji wa Polisi.
Sasa kwa sababu dakika 90 bado ipo na kila wiki tunakutana hapa na tutakutana, au sio?
Inshallah.
Kesho tutakutana. Kesho ni fumo wanasema, kesho tutakutana. Mwamnyanyi, Abdullah na Chazo wamegawana upande. Wewe vipi?
Mimi nimesema 50-50 na sababu ni kwanza mchezo wenyewe wa robo finali unapokuwa ni mchezo wa knockout stage ni mchezo wa mbinu, sio issue tena ya nani kashinda nani wapi na kashinda wapi.
50-50 bado.
Inawezekana mtu akafungwa mechi nyingi sana huko, lakini kwa sababu amekuja kwa ajili ya mchezo huo tu akatengeneza spirit ika win talents. Iki win talents maana yake huyo mtu anaweza kupata matokeo. Lakini unaangalia pia Yanga, I mean Azam katoka kucheza mchezo na Young Africans ambao ulikuwa na intensity kubwa.
Tension kubwa ya.
Polisi katoka kucheza mchezo na Simba. Kucheza mchezo na Simba kwa Polisi utamuimarisha kwenye umemuimarisha kwenye confidence.
Confidence. Yeah.
Kitu pekee ambacho kinaweza kuwa kinapungukiwa ni sababu ya Charles kwamba ya kusafiri kwa sababu ya jiografia yetu. Lakini psychologically kama wamekuwa wako sawa sawa, wanakutana na Azam ambao psychologically wametoka kufungwa na ingawa wako nyumbani, hiyo ndio inapokuja 50-50 kwa sababu vinagongana vitu viwili ambavyo vina utofauti.
Vina utofauti.
Yeah.
Japo kwa maelezo yako ni kama umezungumzia kwamba Polisi kama wanakuja wanajiamini amini hivi.
Kujiamini psychologically kwa sababu ametoka kutoa draw na Giant.
Draw na Giant
Azam kwa sababu ametoka kucheza mchezo wenye intensity kubwa.
Tuko vizuri Mwamnyanyi, mimi mkorofi tu. Haya bwana, tumewazungumzia Polisi Tanzania hapa na Polisi Tanzania wamezungumza vizuri sana Mwamnyanyi kwamba ametoka kucheza mchezo dhidi ya Simba Sports Club ambao umewapa confidence, mchezo ambao Simba tunaweza kusema ni mchezo ambao unaweza ukaacha alama kwenye upande wake na kwa namna unavyozungumzwa na watu wengi, lakini pengine hili niliweke sasa kwenu nyinyi wachambuzi, nikianza na Abdullah Mkenge. Abdullah, ninaposema au nikisema mchezo kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Simba Sports Club ambao umefanya Simba kuondoka na alama moja pale ushirika na kufanya gap kati yake na mtani wake anayeongoza ligi kuwa 10 kwa maana ya 51 kwa 41.
kwa 10.
Nikisema mechi hii au mchezo huu unaweza kuwa kama utaendelea kusalia hivi decider au mwamuzi wa mshindi au bingwa wa ligi msimu huu, nakuwa sahihi?
Huo ni ukweli. Yaani ukitazama ujue, mimi nasema hata Simba wenyewe hawawezi kutoka mbele na kukiri kusema tayari wameshapoteza kikombe. Yaani hiyo haipo kwenye mashindano, unajua, lakini ndani ya watakuwa wanajisemea ndani ya mioyo yao. Wachache wanaweza kabishana na huo ukweli, unajua. Na ndio maana watu wengi jana walikuwa wamempinga Mwalimu Pablo the way alivyoipanga timu yake. Kwangu mimi nasema Pablo alikuwa sahihi. Kwa nini alikuwa sahihi? Unaweza ukawa na target zako, natakiwa nifanyie hiki na hiki na hiki na hiki, lakini baadaye kuna baadhi ya vitu havikuwa vimeenda sawa. Hauwezi kurudi nyuma, lazima wanaita kubadili gia angani. Ndicho ambacho Simba wanakifanya. Kwa hiyo Simba
Na Pablo huyo huyo pia ambaye umemzungumzia alizungumzia pia swala la uwanja pia.
amezungumzia tu, yani viko vitu vingi atazungumzia uwanja, kesho atazungumzia refari, kesho atazungumzia Simba. Bwana Kennedy, Simba sasa hivi mimi nakwambia akili yao ipo CAF. Simba akili yao sasa hivi ipo kwenye Confederation. Leo hii Simba mimi nakupa mfano mdogo.
Msubiri kwanza Mkenge. Msubiri kwanza Mkenge. Shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo, tumsikilize kwanza kocha. Tumsikilize kwanza kocha yeye maneno aliyozungumza, afu tuje tuendelee hapo ambapo Mkenge unazungumza. Abdullah huyo akichambua mchezo kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Simba Sports Club. Haya ndiyo ambayo aliyasema kocha Pablo Franco Martin baada ya mchezo huo kumalizika.
What's about your views of this game today?
And as I always say, I don't know if you can call this game, because this is not football. It's not possible to play in these fields. It's not possible to play 2 games a day every 3 days with the problems of infrastructure and traveling. So congratulations to all the ones who did their best to make this schedule, to make possible to play in this pitch. And of course, congratulations to the ones who did not do everything as possible to avoid it.
Do you think that you can compete champion this season?
Pablo Franco Martin akizungumza baada ya mchezo huu kumalizika. Kuna pitch imeguswa hapo.
Ndio.
Kuna range ya kutoka mchezo mmoja mpaka mchezo mwingine.
Mwingine.
Yes. Hivyo wewe unavionaje kama mchambuzi?
Yeah, unaweza ukamuelewa kwenye hiyo range ya kutoka mchezo mmoja mpaka mchezo mwingine. Ina siku tatu.
Kwa maana ya siku tatu hizo.
Lakini pia ukitazama kutoka Tanga na Moshi.
Lakini ukijaribu kuangalia kanuni za FIFA baada ya saa 72 unaruhusiwa kucheza ya.
Umeruhusiwa kucheza. Ndio maana nimetoka kusema Simba hawezi kutoka hadharani na kusema kikombe basi. Ni kutokana na fixture iko mbele yenu, hamna namna ambayo mnaweza mkacheza. Tazama lineup zao. Yaani Simba leo hii kama jana watu wanalalamika sijui kwa nini mwalimu hajampanga Sako, sijui kwa nini hajampanga Chama, mwalimu sijui kwa nini hajampanga Morrison. Unaweza ukawapanga hao. Simba jana kashinda 7-0. Lakini 7-0 ambayo inawachia maumivu. Morrison kaumia miezi miwili unaambiwa, Chama kaumia wiki sijui.
Sako naye pancha.
Yaani zile point 3 okay zinakupa nini? Mimi ninachokiona Simba msimu huu wamebakisha mechi moja ya kwenda kulinda heshima yao.
Haya. Hichi ndio kikosi ambacho kilianza. Shomari Salum Kapombe, Pasco Wawa. Pasco Wawa pale tuliona kuna rotation imefanyika kwake.
Anza golini kwanza. Golini, kulia,
Beno Kakolanya badala ya Manula. Kulia Shomari Kapombe mzoefu.
kushoto, Kadieli.
Gadiel tayari kuna mtu katoka pale, Mohamed Hussein.
Tazama Kennedy na Wawa.
Kenneth Juma na Wawa, of course kuna watu wamepungua, Onyango na nanilio.
Na Basta Wawa Elasto.
Ko Chazo na jambo pengine.
Kennedy, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Tusilifiche jua kwa ungo.
Usilifiche jua
Yaani tusilizibe jua kwa ungo.
Kwa ungo.
kwa ungo. Una maana gani?
Mimi nimesikiza kauli ya Pablo. Yaani Pablo kama coach hawezi kukwepa lawama za Simba kupoteza mchezo wa juzi. Hiyo moja.
Kwa maana gani?
Kwa sababu yeye
Simba
Yeye
mwisho wa siku
hajapoteza kaka.
katoa sababu zake.
Simba kapoteza, yani uwezo ukasema Simba hasa Simba hiyo moja imemsaidia nini Simba kwa mfano?
Alama moja.
Yaani
Lakini
Katika mbio za ubingwa, ambao
kupoteza Simba kapata pointi moja.
Nafikiri mnatofautiana maana.
ulikuwa unafukuzana na mtu.
Huyu anazungumza kupoteza kwenye logic ya ile lengo la Simba kwa msimu. Wewe unazungumza kwa lengo kwenye level ya matokeo kwamba amepata pointi moja
ushindani. Matokeo ya mnazungumza vitu vitu tofauti.
Umeona?
Yes, Charles.
Yaani hawezi kukwepa lawama kwa hiyo sare, kwa sababu Simba expectation yao ilikuwa ni kupata ushindi.
Lakini ametoa sababu.
Sasa ninapokuja kwenye sababu, unajua kuna dhambi moja au kuna kansa moja ambayo inatuangusha sana Watanzania.
Ipi?
Na hiyo nataka niiseme hapa, yani atakayeumia aumie, atakayefurahi afurahi.
Mzee wa makavu
Tuna Pablo sio kocha wa kwanza kulalamikia kuhusu ubovu wa viwanja. Yaani sidhani hapa kama kuna mmoja kwa mmoja tunakubaliana kwamba kuna hapa Tanzania kuna kocha ambaye kashawahi kusema bwana viwanja vyetu vizuri, mimi naridhika na viwanja
zaidi ya Benjamin Mkapa na Chamazi.
zaidi ya Benjamin Mkapa. Na hakuna kocha ambaye hataki kucheza katika uwanja mzuri. Kosa kubwa ambalo tunalifanya, tunahusianisha matokeo na uwanja. Yaani leo kocha anaweza akaibuka, kwa bahati mbaya makocha wetu wanasema timu ikiwa haijapata kile ambacho imekitarajia.
Na ndio nataka nikwambie hapo, si ndio vilivyopo na mtu anavyosign contract si unaona?
Tunakuja sasa kwenye hoja ya msingi. Yaani kwamba bahati mbaya, narudia tena, bahati mbaya makocha wetu wanalalamika au wanasemea matatizo ya viwanja wanaposhindwa kupata matokeo mazuri.
Mazuri.
Lakini wakipata matokeo mazuri ni nadra kusikia wanalalamikia kuhusu viwanja.
Viwanja
Lakini at the end of the day hii ni wake up call kwa mpira wetu, unajua eh? Yaani isifike hatua kucheza katika uwanja wenye pichi mbovu ikawa ni sifa.
au kawaida.
Sio, umeelewa eh? Natamani yani ligi, yani baada ya ligi kumalizika, yani kwa sasa hivi tuyachukue malalamiko yao kama ni kelele za mfamaji. Yaani kwamba kwa sababu wameshindwa, timu yote inaibuka na kulalamikia uwanja kwa sasa hivi, tusisikilize. Lakini msimu ukishamalizika ambapo sasa kila timu inakuwa iko yani haina taski, tuanze kujadili swala la viwanja, kwa sababu inapoelekea sasa itakuwa yani tutawafanya wanaotakiwa kuwajibika kuhusu viwanja waone kwamba ni kawaida, hadithi itakuwa ile ile. Mbona umeshindwa kushinda, mwenzako mbona akashinda uwanja huo huo? Lakini sio fair na wala sio sifa kucheza katika uwanja mbaya. Yaani simtetei Pablo, lakini pia sitetei viwanja vibovu. Yaani tusione sifa kuwa na viwanja vibovu. Hii ni ligi ambayo inapanda brand yake.
Kifupi ni kwamba kaka umeng'ata na kupuliza, si ndio? Kifupi ni kwamba umeng'ata na kupuliza.
Yaani hii ligi ni ligi ambayo brand inakuwa.
Ameeleza uhalisia.
Leo mtu anasema kwamba nataka kuiona hii Simba ambayo inatamba katika mashindano ya kimataifa. Mtu kakaa sijui Senegal au agent anakaa anaangalia uwanja kama uwanja uko ovyo.
Ushirika.
Yaani mpaka anaweza akashangaa hii ligi kwa nini inapata sifa hizi? Yaani inakuweje? Hawa Simba inakuweje yani? Lakini mtu anavyoiangalia uwanja wa Taifa, Benjamin Mkapa kwenye mechi za kimataifa anapata taswira kwamba Tanzania ligi yao, si unanielewa?
Viwanja vyote viko katika standard hii.
Kwa hiyo basi tuendane na standard ya sehemu tulikofikia.
Mwamnyanyi, Tulipofikia sasa na ligi inavyozungumzwa kwamba ni miongoni pia mwa ligi bora Afrika. Mwamnyanyi, wewe umekiona nini mchezo huu dhidi ya Polisi Tanzania dhidi ya Simba unaweza kuwa ndo title decider kwa maana ya kuamua sasa, au sasa kufika mahala ambapo watu wanaweza kusema sasa ilipofika hapa pengine tunaweza tukaona sasa kwamba pengine bingwa ni fulani na kwa nini, lakini pia alichokizungumzia kocha wewe unakitazama vipi?
Kimahesabu Simba ana michezo 11, pointi 33 kama watashinda michezo yote. Ukiplus na pointi ambazo anazo nafikiri ni 41, sio?
41 kwa 51.
Inakwenda 74, si ndio? Young Africans naye ana michezo 11. Akiwa na hizo hapo, akicheza michezo 11 anakuwa na 33. Ukiplus anakwenda kwenye 84. Kwa hiyo hata kama Simba akishinda michezo yake yote na Yanga akishinda michezo yake yote, Yanga bado anakuwa ni nini? Ni bingwa. Kwa hiyo wanachokiombea Simba ni kwamba Yanga aweze kudrop points. Sasa unaangalia probability.
Hapo hapo kwenye probability ya Yanga kudrop point. Haya, producer Kamwe atatupa hapa michezo inayofuata ya Yanga tuitazame ili tuwe tunaona uhalisia kwamba je, michezo hiyo inayofuata ni mchezo upi
Ndio.
Kuna hiyo possibility?
ambao nyinyi kama wachambuzi mkiitazama mtatuambia kwamba mchezo huu pengine anaweza kupoteza au anaweza kudondosha point, na kiufupi pengine itakuwa inapita hiyo michezo hapo chini hapo, hiyo hapo umeona tarehe 30 mwezi wa 4 na hivyo itakuwa inapita hiyo michezo hapo.
Yeah, try.
No,
Unaoanza ni dhidi ya mtani Simba Sports Club.
subiri kabla hajafikia huko. Watu walisema Yanga wana mechi tatu za kupoteza.
4.
Walisema na against KMC, Yanga kaua pale KMC. Walisema na Azam, Yanga kaua pale Azam. Sasa hivi zinaongezwa tena timu nyingine.
Nafuata mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Na inayofuata ni hii hapa kama ulivyoona hapo. Mchezo wa kwanza utakuwa dhidi ya Simba Sports Club, lakini pia kuna mchezo dhidi ya Namungo tarehe 14 mwezi wa 5, kuna mchezo dhidi ya Tanzania Prisons.
Prison
Baada ya hapo Yanga pia atamenyana na Mbeya Kwanza na atakuwa nyumbani pia Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam.
Tumewaruka Ruvu pia.
Baada ya mchezo huo tarehe 24 mwezi wa 5 Biashara United itakuwa nyumbani dhidi ya Yanga.
atakuwa Mara.
Na hiyo ndo baadhi ya michezo unaweza ukaendelea kuifuatilia hapo kwa ufupi tunavyoendelea kujadili, inapita chini hapo kwenye scroll yako.
Yeah, sasa kuna kitu nilikuwa nasema.
Kwa michezo inayofuata hiyo Mwamnyanyi na ulikuwa unayozungumza, unaona sasa kuna mchezo ambao ukiangalia huu anaweza kapoteza, huu anaweza
Mimi nafikiri shida watu wanaangalia michezo, lakini tulipaswa kuangalia form walionayo Yanga. Yanga saizi kuizuia lazima kwanza unaanza kucheza na saikolojia yake. Yanga hajapoteza mchezo. Namba moja. Kuizuia Yanga lazima ucheze na mifumo ambayo Nabi anakuja nayo, kwa maana yake ya mbinu. Kuzuia Yanga maana unatakiwa uzuie quality ya mchezaji mmoja mmoja.
moja moja.
Ndio maana kwenye eneo la ufungaji bora unamkuta Fisto anafanyaje? Anaongoza. Ukienda kwenye assist utamkuta Saido anafanyaje?
Saido
Anaongoza.
Clean sheet Diarra.
Kwenye magoli mengi Diarra anaongoza. Kwenye possession Yanga anafanyaje? Anaongoza. Kwa hiyo timu ambayo yuko kwenye fomu ya namna hiyo usianze kuangalia mchezo mmoja mmoja, kwa sababu hata akishinda, mfano akipoteza mchezo dhidi ya Simba bado akashinda michezo mingine, automatically Yanga ni nini? Ni bingwa.
Bingwa.
Kwa hiyo mimi nadhani michezo hii washasema Yanga msimu huu kachukua pointi nyingi away. Viwanja ambavyo vilikuwa ni vigumu yeye kufanyaje? Kuchukua. Kachukua pointi Mkwakwani Tanga ambao alikuwa akifika pale anapata changamoto. Eneo pekee ambalo limemshinda kukapata pointi moja ni Lindi dhidi ya Namungo.
Lindi.
Namungo
Kwa hiyo ukiangalia lazima uanze kuona kwamba uwezekano wa Yanga kushinda hii michezo ikiwezekana hata yote unawezekana ukawepo. Kauli ya Pablo ipo kwenye maeneo makubwa mawili kwa jinsi ambavyo mimi nimemsikiliza. Kwanza, anayo sababu ya kuongea hicho alichokiongea, kwa maana ya kwamba muda ambao ameutumia kutoka pengine Mkwakwani kaenda ushirika ni muda ambao ni mchache, lakini ni muda ambao uko katika taratibu za mchezo za FIFA kwa maana saa 72.
za FIFA saa 72.
Sasa FIFA kama walikuwa wanaweka kwa sababu wanajua kila nchi ina ndege, ilikuwa ni juu jambo jingine. Ila kwa mazingira ya jiografia yetu utamuelewa Pablo hicho alichokisema. Lakini cha pili anazungumza habari ya viwanja. Viwanja Chazi amesema vizuri, sio sifa kusifia viwanja vibovu, lakini akumbuke pia kwamba timu zote mbili zinacheza kwenye uwanja huo huo. Na bahati mbaya hii sio kesi ya Tanzania peke yake, viwanja vingi Afrika haviko kwenye hali bora. Sasa issue ambayo ni ya tatu ambayo nafikiri mimi kwangu ndio imetakiwa Pablo inamuhusu yeye. Wewe kama mwalimu unasajili wachezaji zaidi ya 25, sio? Wachezaji 28. Ni kazi yako wewe kama mwalimu kuweka rotation na ubora wa wachezaji ukiwa unajua upana wa mashindano ambao unakwenda kufanyaje kuyashiriki, ili ikitokea Kuna scenario ya ratiba imekaa namna hiyo, uweze kufanya rotation na bado ukapata nini? Matokeo. Nakupa case study moja uifikirie. Alikuja hapa hapa Simba, alikuwa Patrick Aussems. Kuna kipindi alikuwa anacheza mechi nafikiri ndani ya sijui ya siku mbili, alafu Kagera, sikasogea wapi, wakiwa kina James Kotei wanacheza pale ndani.
Kipindi hicho wana vipolo kibao.
Lakini akawa anafanyaje?
Anashinda.
Anashinda, na wakati kwenye mashindano ya kimataifa anafanyaje? Anashinda pia. Kwa hiyo ni study ambayo mwalimu lazima aseme kwamba kwenye eneo la failure ameshindwa kuweka kiwango chake kwenye uwiano, hata kama wachezaji wengine wanakosekana, basi apate wengine waweze kufanya sawa sawa.
Lakini hapo mimi namtetea kidogo.
Wewe unamtetea ni kwa ufupi sana.
Hapo namtetea aliposema mwalimu kusajili. Pablo amekuja ameikuta timu tayari imeshasajiliwa. Kama kusajili dirisha dogo Simba kamsajili nani dirisha dogo?
Nitakusema kulikuwa na dirisha dogo pia. Dirisha dogo. Ndio maana nasema walibaki wale wale, umezungumzia mwalimu kusajili. Ndio maana nakwambia kwa kuna dirisha dogo.
Mwalimu mpaka unakubali kazi,
Unajua kikosi chako.
maana yake ushakifanyia tathmini kikosi chako. Yaani wewe huwezi ukatoka kukubali kazi, tumekuja bwana. Sasa nini?
Sasa timu imesajiliwa wachezaji 25.
Simba hajasajili wachezaji 25, Simba anasajili 30.
Hauwezi na sawa, timu imesajiliwa wachezaji 30. Hauwezi ukawacha wachezaji 30, ukisajili 30 wengine. Lazima ufanye kazi na hao walioko.
Hapana, sasa lakini kikosi hiki ambacho kipo sasa hivi kina mabadiliko madogo sana.
Sio kibaya, kwanza sio kibaya.
Tumeona mafanikio yake, mtu atakwambia tumeona mafanikio yake msimu uliopita, msimu wa nyuma yake, ubingwa mfululizo miaka 4.
Jamani, hebu tuongeni kweli.
Namkumbusha Mkeyenge, moja kati ya kazi ya coaching ni kuimprove viwango vya
Viwango vya wachezaji.
Vya wachezaji.
wachezaji. Sasa umeshakuta mchezaji, kwa mfano tuchukue mathalan, mfano mdogo tu.
Ana EPL, ana VPL 4, umemkuta mchezaji huyo. Amefika robo finali CAF mara 2 sijui.
Tuchukue tu mfano mdogo Kennedy. Simba na Yanga wana krimu ya wachezaji wa ndani wa hii nchi, sio?
Ni kweli.
Simba na Yanga wanachukua krimu za Afrika Mashariki na maeneo mengine, si ndio?
Ndio.
Wachezaji ambao wako Simba kwa sehemu kubwa wamesha prove mafanikio kwenye maeneo
Sehemu nyingine.
Na kuna dirisha dogo pia lilikuwepo.
mengi sana. Yes, kwa hiyo mimi nafikiri kama huja
Hajasajili mtu.
Sawa, sasa si ni yeye hapa au ni nani? Mwenye shida nani? Mwalimu si ndo ana suggest.
No, alisajiliwa Chama. Chama dirisha dogo alikuja. Lakini urejeo wa Chama hauwezi kusema labda moja kwa moja amemleta Pablo.
Mimi leo Mkeyenge huwezi kuniambia una beki kama Kennedy Juma alafu unamweka acheze mechi 7.
Yaani mimi namuuliza swali moja.
Umeelewa eh? Wakati timu inacheza
Mimi namuuliza swali moja
Charles ana
michezo mingi.
kwa mfano Mkenya.
jambo. Charles.
Uliza.
Kennedy alivyokuwa Singida hakucheza against Simba.
Kennedy Juma.
Kacheza.
Hakucheza na against Yanga.
Kacheza.
Hakucheza against Azam.
Kacheza.
Alionyesha kiwango kizuri, hakuonyesha kiwango kizuri.
Kaonyesha.
Na mechi ngapi za CAF amecheza?
Sasa kama akiwa Singida United aliweza kuzikabili Simba na Yanga, Kennedy huyu leo ndo kashuka shindo kucheza against Polisi akiwa anachezea Simba.
Muulize kwamba Kennedy aliingia baada ya kwenye
Sasa Chazo ukisema hivyo,
Sasa
Swala sio kusema hivyo.
kwani au kina Kisubi sio wanadai kila siku?
Charles, kwanza msikilizeni Abdullah.
Kisubi alikuja Simba?
Msikilizeni Abdullah.
Kisubi tofauti na golikipa, yani nafasi ya golikipa tofauti na mchezaji wa ndani.
Hebu Abdullah sikia, hebu sikia. Charles, hebu msikilizeni Abdullah kwanza na hoja yake na ongea Abdullah.
Kaka, mimi nikwambia kitu, of course sio neno zuri kulitumia. Labda nirudie tena, sio neno zuri kulitumia. Lakini sio kila mchezaji mzuri kwenye timu nyingine katika ligi yetu anaweza akasajiliwa Simba au Yanga. Sisi hapa tulizane tu. Tunaiona Simba, tunaiona Yanga. Mwamnyanyi, Kennedy na Chazi. Mtafute mchezaji wa timu nyingine katika ligi yetu hii, mzawa ambaye anaenda Yanga, anaenda Simba, sio kwenda kugombania namba, anaenda kucheza. Yeye leo mdai bwana George Mpole anamtoa Mayele anacheza yeye. Hebu tumtafute mchezaji huyo.
Mchezaji wa ndani.
Sasa hiyo kesi ni tofauti. Swali langu mimi ni moja, ngoja nikwambie.
Sio tofauti, timu zetu zimeshatoka huko.
Ngoja kwanza. Nanili Kennedy.
Charles unazungumza jambo.
Ngoja kwanza. Mimi nakwambia nasema kitu kimoja. Yaani issue ilivyo hivi wote hapa tumefuatilia kwa mfano mechi za Simba. Mechi gani Kennedy ameingia akacheza vibaya?
Zote kaiza vizuri.
Kennedy huyo amecheza mechi ya kimataifa.
Performance ilikuwa nzuri. Mpaka mechi za CAF ya.
Yaani mechi ya kombe la shirikisho, ndio maana nauliza. Leo Kennedy anamudu kucheza na timu za nje, amecheza hadi na
yaani ambacho Abdul hajakielewa.
Sasa anaaminiwa mbele ya nani?
Abdul ambacho
Yaani ndio
sasa huyo anayemwaminiwa naye ndo
hajakielewa kidogo.
Inonga akae benchi acheze Kennedy kweli Chazi?
hayupo. Ndio maana nasemaje, mwelewe vizuri Mwamnyanyi.
Sio kwanza. Sio kwanza.
Kama Kennedy anaweza anapopata nafasi mara chache.
Mjadala, umesikia Abdullah? Umesikia Abdullah? Mjadala ulipotoka ni kwenye mchezo wa Polisi Tanzania na Simba Sports ambao tumeuzungumza kwamba Simba kupoteza, gap limekuwa kubwa, alama 10.
Ndio. Hakuwa na uhitaji nao mchezo, ndio maana Simba apanga timu ile.
Walikuwa na uhitaji nao.
Kwa hiyo hakuwa na uhitaji nao. Yaani point yangu ndio ilikuwa hapo. Ameona afunguke Abdullah. Kwa kumbe mchezo haukuwa muhimu sana, sio?
Ndio maana yake.
Yaani Abdul ambacho unatakiwa kuelewa kimoja tu.
Ndio maana kina Muilu, kina Gadieli, kina Kakolanya, kweli Simba pange timu ile Jumamosi, Jumapili na Orlando Pirates.
Unasikia Kennedy? Unasikia Abdul? Unasikia Abdul? Abdul, ukimsema Kennedy, ukimsema Gadiel, ukimsema Kennedy kwenye nchi yetu ni wachezaji wazuri sana.
Mwamnyanyi unasemaje?
Yaani maana yake unazungumza habari ya class. Ambacho anapungua ni form.
Kwa hiyo kwa mfano hata Simba kuwatumia jana sio swala kwamba Simba eti wamewadharau, hapana. Swala ni kwamba Mwalimu Pablo hajatengeneza rotation ya kutosha ili hao wachezaji wawe na game fitness.
Sikatai. Ni mchezaji mzuri kumfanisha na nani?
Wawe na class kama za wale.
Kwa sababu tulishaona mara kadhaa Simba wanatumia kikosi kingine na wanapata matokeo.
Kennedy, sawa na wachezaji wazuri kwa kumfananisha na nani?
Malizia kwa ufupi sana kaka.
Mimi namuuliza swali moja.
Mimi nauliza, mchezaji mzuri kumfananisha na nani?
Kwa mfano, ngoja mimi nakupa mfano mmoja.
Charles.
Manchester walikuwa na De Gea, lakini walikuwa na yule golikipa kutoka Argentina, Romero.
Romeo.
Wote ni top class, lakini tunakubaliana wote kwamba De Gea amemzidi Romero.
Ndio maana yake
Lakini angalia Manchester walichokuwa wanakifanya. Inapofika mashindano ya kombe la Europa na mashindano sio kombe la FA, kombe sio Carabao, anadaka Romero. Sio ligi kuu anadaka De Gea. Hicho ndo anachokimaanisha Mwamnyanyi kwamba huyu Kennedy asikae benchi basi mechi 9 au 10 mfululizo. Maana yake ndo unazidi kumuondolea confidence na unaua class yake.
Alafu nataka kusement iko kitu. Jana Beno amecheza. Beno kacheza kwenye fomu ya juu sana. Kwa nini Beno kacheza kwenye fomu ya juu? Kwa sababu eneo la goalkeeping halihitaji mikio mingi sana kuliko maeneo mengine.
Haya bwana, umesikia Mwamnyanyi pamoja na Abdullah pamoja na Charles.
Simba apange timu hiyo Jumapili.
Hakuna shida, tutakuja kuliona hilo huko mbeleni tuone kikosi kitakuwaje. Muda nao unakimbia sana. Tumetazama mbio za ubingwa gap lilivyo alama 10 kati ya Yanga na Simba Sports Club ambao ndio wanapigiwa chepuo kubwa sana ya kuwa mabingwa pengine wa ligi mpaka hivi sasa. Kuna kitu ambacho kimeendelea, tutazame msimamo. Ukiangalia msimamo, Yanga nafasi ya kwanza alama 51, Simba nafasi ya pili alama 41. Hawa mpaka sasa ndio ambao hata ikitokea wamemaliza hivyo hawawezi kushuka daraja.
Hawezi kushuka.
Kuanzia nafasi ya tatu Azam FC mpaka nafasi ya 16 Mbeya Kwanza, hapo yoyote lolote linaweza kutokea.
Tunataka na pointi 28.
Tuanze na Charles. Hii Charles inaashiria nini? Ni ligi yetu ngumu sana au kwa maana ya kwamba tuko mzunguko wa pili, ni timu mbili pekee nafasi ya kwanza na ya pili mpaka sasa ndio ambazo haziwezi kushuka daraja. Zinazosalia zote
Kimahesabu Simba anashuka. Kimahesabu Simba anashuka.
Kwa maana gani?
Yule Prison ana pointi 16.
10
Amebakiza mechi 11. Akishinda hizo 11 na 33 kujumlisha pale ana 40, ana 49.
33. Kijumlisha pale. Kwa anayepona peke yake ni nani? Yanga.
Anepona ni Yanga peke yake.
Yanga peke yake. Kwa nini inakuwa hivi? Ligi ngumu au nini?
Mimi nadhani ni ushindani tu.
Standard tu.
Na mimi kwangu mimi ukiniuliza msimu hatujawa na ligi ngumu kiasi hicho, ila naona klasi ya timu nyingi imeshuka.
Klasi ya timu gani?
Yaani ubora wa timu nyingi umeshuka.
Ubora wa timu gani?
Timu nyingi, yani ninapozungumza timu nyingi, yani timu nyingi ikiwemo hata hizo zingine. Kwa mfano, nitakupa kitu kimoja. Tanzania Prisons. Siri kubwa, yani siri kubwa ya mafanikio ya Tanzania Prisons kwa misimu miwili iliyopita ilikuwa ni uimara wa safu yao ya ulinzi. Yaani Prisons walikuwa hawafungi goli nyingi.
Kiongozwa na Asukile.
Lakini walikuwa hawafungi goli nyingi. Na ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu idadi ndogo ya mabao. Lakini ukiangalia msimu huu wameendeleza tatizo lao la kutofunga. Na wamebadilika sasa hivi ndio wamekuwa ndio timu ambayo imefanya nini?
Lakini pia inafungwa.
Meruhusu magoli.
Inafungwa idadi kubwa ya mabao. Na ukiangalia sasa hivi leo Mbeya Prison mpaka wanacheza mechi ya 19, hawana mchezaji ambaye amefikisha hata goli 5. Sio, unanielewa?
Jeremia ana magoli mangapi?
Matano.
Ana matano, yani hajavuka matano.
Mwenye goli 5 ndo alifunga trick moja na mengine mawili.
Umeona? Lakini angalia klasi ya Simba. Simba tunazungumzia msimu uliopita mpaka mechi ya 19. Kagere, Mugalu, Boko wanafukuzana. Na nyuma yao kuna kina Bwalya wote wanakuja kina Kapombe. Lakini nenda kwenye takwimu za sasa hivi. Kwa hiyo mimi naamini ukiondoa Yanga ambayo imetoka ilipokuwepo kwenda juu, zilizobakia zimetoka zilipokuwepo ama zimeshuka au zimestaki pale
Zimeenda chini.
Mimi
pale.
Zimekuja chini.
natofautiana na Charles kidogo tu. Utofauti wangu wa Charles haupo kwenye utofauti huo wa nini wa aliyepanda aliyeshuka.
Sasa
Utofauti wangu upo kwenye eneo la Charles.
bwana Mwamnyanyi, kibaya zaidi kilichotokea ni kwamba mjadala umenoga na kuwa mtamu zaidi wakati muda umekwisha.
Ndio.
Kwa sababu wiki ijayo Jumatatu tuanze na mjadala huu, tuanzie hapa tulipoishia leo, sio?
Mimi nadhani ukija tuanze na mjadala huu.
Mtazamaji naye anajua na ametusikia na ametutazama tukizungumza hivyo, bila shaka wiki ijayo wataanza na sisi. Jina langu ni Kenneth Moses, nilikuwa na Charles Abel, Abdullah Mkeyenge pamoja na Geoffrey Mwamnyanyi nikizungumza nao. Hii ni dakika 90 mpaka wiki ijayo siku ya Jumatatu. Mjadala tutaanzia nao hapo ambapo tumeishia hii leo. Sema tu asante na kwaheri. Tuko vizuri? Tuko vizuri.
Sana.
Basi tuendelee na mfungo.
Bwana, leta hayo maji ya Mwamnyanyi bwana.